Tanzania. Mimi naitwa Subi kutokea Thinkers TV, TV yako bora kabisa ambayo inakufikishia taarifa popote pale ulipo. E bana, leo tumekutana katika viwanja vya Forodhani hapa, na lengo ambalo limetukutanisha hapa ni kwa ajili ya maonyesho ya kisayansi ambayo yamesimamiwa kwa udhamini mkubwa kabisa na watu bomba kabisa, Project Inspire ndio ambayo imetukutanisha hapa leo. Hivyo basi, nini kilitokea hapa? Hapa tumepata kuona vitu tofauti tofauti vya kisayansi na pia tumepaswa kujua vitu vingi sana, na hili swala limedili kabisa kwa wanafunzi pamoja na vijana. Kama unavyoona nyuma yangu, wanafunzi wapo na bado wanaendelea kufanya vitu kama hivyo ambavyo unaviona.
Naitwa Emmanuel Lamek, niko na Project Inspire kama msimamizi wa fedha, na leo tuko katika viwanja hivi vya Forodhani ikiwa ni mojawapo ya maonesho au kwa lugha ya wenzetu tunasema ni outreach ya kwanza, tukielekea katika ufunguzi wa senta ya sayansi ambayo itakuwepo Kisosora, yani tunaita Tanga STEM Park.
Baada ya maonyesho haya ndo tunakutana kule Kisosora.
Kisosora iko kwenye ujenzi ambao unakamilika, tunategemea ufunguzi utafanyika either December au November. Lakini hizi zote ni katika kuhamasisha watu kuwa tayari kwa ajili ya ufunguzi huo, ambao hivi vifaa vyote ambavyo vimeweza kuonekana leo hapa hivyo hivyo vitakuwepo na vingine zaidi vitakuwepo kwa ajili ya kufundisha dhana ya iliyopo kwenye sayansi, ambao watoto wanaweza kujifunza kwa nadharia darasani, lakini sisi tunawapa nafasi ya kujifunza kwa vitendo. Kwa hiyo Project Inspire inawapa nafasi watoto hao wote kuweza kuvifanya hivi kwa vitendo. Kama unavyoona phenomena zote ambazo zimefanyika hapa, exhibit zote ambazo ziko hapa, yani maonesho yote ambayo yamefanyika hapa ni kwa ajili ya kuwawezesha yale wanayosoma darasani, tunaonesha kwa kuyatambua kwa vitendo.
Na nia yenu ni nini haswa? Yaani nia yenu mmetarget wapi
Target yetu ni kuwa na professionals katika sayansi ambayo imesahaulika, hasa tukiwa involve wanawake.
hili la maonyesho ya kisayansi? Nianze na wewe Ann. Umejifunza nini?
Sound energy.
Wewe je?
So, heat energy.
Heat energy. Kwanza kabla sijaenda mbali, sound energy, hebu nielezee kidogo sound energy ikoje?
Yaani sauti inaposafiri inasafirije? Ndio.
Okay, na wewe umesema umejifunza nini?
Heat energy.
Ikoje hiyo heat energy?
Heat energy ni kama mfumo wa sauti unaposafiri sehemu kwenda sehemu hii na kwenda sehemu nyingine. Kama heat energy, yani ule mwanga ule, yani unasafiri kwenda kwa njia iliyonyooka.
Okay, na wewe umejifunza nini?
Light energy.
Light energy inahusiana na nini hasa? Maanake mimi dadako kama sijasoma hivi. Hebu nielekeze kidogo, light energy ikoje?
Light energy ni kama mwanga unaosafiri kwenda sehemu nyingine.
Yeah. Kwa hiyo light energy, sound energy na heat energy ni vitu ambavyo vinashabihiana.
Yeah.
Okay. Umejifunza nini?
Sound energy.
Sound energy pia. Na kitu kingine?
Basi.
Hapa kulikuwa na vitu vingi. Ni kitu gani umekipenda zaidi?
Kupaka rangi.
Kupaka rangi. Jamani, umesema unaitwa nani?
Franciana.
Unasoma shule gani umesema?
Changasi.
Jamani, hongera sana. Unasema unaitwa nani?
Priscilla.
Umejifunza nini leo hapa Priscilla?
Tumejifunza kupaka rangi kwenye dude la kuzungusha kama baskeli na kujiangalia kwenye kwa kupitia macho yetu na kuzungusha kidude kuangalia kitu cha katikati.
Okay. Wewe zaidi umependa nini leo siku ya leo?
Nilichopenda ni kupaka rangi.
Kupaka rangi. Umepaka rangi? Hebu nione mikono yako. Jamani, mtazamaji wa Thinkers TV, huyu binti anaitwa Priscilla, amependa yeye zaidi leo katika maisha ya kisayansi, amependa swala la kupaka rangi, na kama unavyomuona mikono yake, hebu nyosha hivi tukuone kabisa mikono yake hii amepaka rangi kuonyesha zaidi kwamba hichi kitu anakipenda. Je, shule mnajifunza hivi?
Ndio.
Siku ya leo ni siku adhimu kwa wanafunzi kwa sababu wanafunzi wamekutana hapa, wanaweza kujifunza kwa kuona, si kwa kusikia. Wanafunzi wameweza kuona vitu mbalimbali kuhusiana na masomo ya science. Tunashauri kwamba yaendelee, isiwe mwisho, kwa sababu wakiishia hapa na hata zile ndoto ambazo tunazitarajia zitokee zitakuwa zimeishia hapa. Kwa hiyo tunawashauri kwamba waendelee na tutaendelea zaidi na zaidi.
Okay, pia unawashauri nini walimu wenzako au pamoja na watu ambao leo hawajajitokeza katika viwanja?
Nawashauri kwamba Fursa kama hii inapotokea tuitumie vizuri, kwa sababu tunajua kwamba walimu ndio kila kitu katika maisha ya binadamu. Mwalimu yeye ndo anamfundisha mwanafunzi, yeye ndo mwalimu anamtengeneza injinia baadaye, anamtengeneza daktari wa baadaye, mwalimu anamtengeneza rais wa baadaye. Kwa hiyo sisi kama walimu tunatakiwa fursa kama hii ikitokea tuitumie vizuri kwa ajili ya matokeo mazuri ya baadaye.
Kwa majina anaitwa Gibson Kawago, ni manager wa Project Inspire katika mradi wa Center ya Sayansi, ambapo tupo hapa Tanga kwa ajili ya kujenga kituo cha sayansi, teknolojia, engineering na mahesabu, ambapo tunategemea wanafunzi pamoja na vijana ambao wapo mtaani wanaweza kuja majaribio tofauti ya kisayansi, ya teknolojia kwa ajili ya kujifunza vitu tofauti. Ujue watu wengi wakifanya ndipo wanaweza kukumbuka kwa urahisi kuliko wakasoma tu. Wanafunzi shuleni sasa hivi wanasoma, wanaelewa, lakini wanakosa mara nyingi muda wa kuweza kukifanya kwa vitendo kile walichokisoma. Na muda fulani wanakuta wakishamaliza kusoma hawafahamu wakatumie wapi kile walichosoma. Kwa hiyo sisi tunaonyesha njia hiyo.
Nini lengo lenu haswa hususan kwa upande wa wanafunzi?
Kwa upande wa wanafunzi unaona tunaitwa Project Inspire.
Inspire.
Kwa hiyo sisi kwanza tunawa inspire wanafunzi waweze kupenda masomo ya sayansi, STEM, sayansi, teknolojia, engineering na mahesabu. Alafu pia tupo hapa Tanga kwa ajili ya kuwa inspire zaidi vijana walio shuleni na ambao hawapo shuleni. Kwa hiyo hivi sasa tunavyoongea kuna ujenzi ambao unaendelea pale Kisosora, ambapo tunajenga hicho kituo ambacho humo ndani sasa ndo kutakuwa kuna hivi vitu vyote ambavyo tumeviona hapa. Alafu wanafunzi watakuwa wanaweza kuja kufanya majaribio tofauti wenyewe.
Mwitikio ukoje haswa?
Mwitikio umekuwa mkubwa kwa sababu unajua hawa wamekuja wenyewe. Hawa wamekuja kwa kupenda. Yaani hawa hawajabebwa kama shuleni kwamba tumeenda kwenye shule tukawabeba waje, hapana. Alafu kitu kingine kama umegundua, imagine hawa wanafunzi wamefika asubuhi, ila mpaka sasa hivi amsha lipo. Mpaka sasa hivi wanafanya vitu tofauti na wanaendelea. Kwa hiyo inamaanisha wamependa kuja kufanya hiki kitu. Kwanza tungependa kuambia wananchi wa jiji la Tanga, kwanza huu ni mwanzo tu. Na pia tunategemea kufanya outreach kubwa zaidi ya hii. Kwa hiyo mwezi ujao nafikiri kuna sehemu X tutaifanya outreach nyingine, na tungependa kuambia kwamba wazazi wawaruhusu watoto wao waweze kuwa wanaweza kujaribu vitu tofauti, kwa sababu mtoto kwa kujaribu ndipo anaweza kugundua vitu vipya.
Mimi ndo nimefikia hapa. Ungana nami baadaye. Pia usisahau kusubscribe our YouTube channel pamoja na kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Subra kutokea Thinkers TV.